Hazitafanikiwa. Hayo mabaya walioyaandaa au maadui yako walipanga aibu yako, Mungu amegeuza. Yeye anageuza mabaya yanakuwa mema. Ila aibu walioiandaa kwenye maisha yako wala sio wewe. Wewe uinuliwe, Bwana akuinue, Bwana akulinde wewe na nyumba yako, wewe na uzao wako, uyamiliki mataifa kwa jina la Yesu. Neema ya uzima iambatane na wewe, injili ya kweli iambatane na wewe. Bwana aliyokupa viwete wanyanyuke, vipofu waone, viziwi wasikie, wenye ukimwi wapone. Bwana akutumie kwa ishara na maajabu, akupe roho ya maombi. Siri ni magoti, magoti ndiyo siri ya maisha ya utumishi. Usiache magoti, usiache magoti, kaa kwenye magoti, uwe mtumishi wa magotini, usiwe mtumishi wa mezani, uwe wa magotini, usiwe wa kitandani, uwe wa magotini. Hiyo ndiyo siri ya watumishi waliomaliza vizuri. Bwana akuinue, akufunike kwa mbawa zake, mahali ambapo nitahitajika kwenda, nitakutuma uende. Limondira butaya, mahali ambapo nahitajika kubaki, utabaki wewe kwa jina la Yesu. Neno hili limetoka kwa Bwana. Sawa sawa na Hesabu 27. Nilivyokuwa na wazo umegeuza. Saidie mtoto wako huyu, pe neema ya kutunza kile ulichompa. Katika Isaya 43 Yesu umesema utainua watu kwa ajili ya maisha yetu. Uinulie watu sahihi, uinulie watu watakaotegemeza huduma yake, watu watakaomwombea, watu watakaomsaidia. Kama ulivyotoa watu kwangu, mpe watu Baba, patie kibali, patie ushindi. Hata anaporudi nyumbani, Yesu mtangulie, mpe kushinda Baba. Jambo hili kibinadamu ni gumu, kwako lisilowezekana kwa mwanadamu, kwako Baba linawezekana. Barikiwe Baba, ninakutukuza. Bariki watu wako, watunze Yesu, wafunike, watetee, wasaidie. Neema yako iwakumbuke, kumbuke katika ufalme wako. Mungu uliyeniita juu ya Tanzania, ikumbuke nchi yangu Baba, ikumbuke Tanzania. Umenipa kuizunguka nchi hii kwa utume ulioweka.
Akutumie. Amen. Ongeza makofi kwa Bwana.
Kwenye mtazamo wako e Bwana, maana sisi ni matokeo ya ule mtazamo wako. Ulipokaa kikao mbinguni na jopo zima la majeshi yote ya mbinguni, na ukatoa tangazo mbingu nzima ya kwamba ufanye mtu kwa mfano wako, naye aende huko duniani atawale viumbe vyote.
Baba, tulitokea kwa sababu ulikuwa na mpango na sisi, ulikuwa na mtazamo na sisi, ulikuwa na matumizi na sisi. Baba, nasi tunakubali jioni ya leo kutembea kwenye mtazamo wako, kutembea kwenye kila ambacho unakiona, kutembea kwenye kila ambacho umekipanga, kutembea kwenye agizo lako e Bwana, kutembea kwenye neema yako e Bwana, kutembea kwenye njia yako e Bwana. Maana pamoja na kwamba hiyo njia imesonga sana, umesema ya kwamba tutapotea katika njia hiyo njia e Bwana. Ninamtangazia mama mmoja jioni ya leo, ninamtangazia baba mmoja jioni ya leo, ninamtangazia kijana mmoja jioni ya leo, yamkini mahali alipo ya kwamba ameona kama yuko peke yake. Hey, Yesu ambaye unatazama tofauti na mwanadamu aonavyo, Baba, nenda kajitokeze Bwana, ya kwamba wewe ndio mtazamaye mwanamke huyu. Baba, nenda kabadilishe Jehova kila ambacho Baba hakiwezekani kwa namna ya kibinadamu. Baba, inatangaza kwenye ulimwengu wa roho, Yesu kakifunue leo.
Katika jina la Yesu.
Laba sekete ribusha napa yako taya bosekete yokopaya na rabosa rikoriana rabasakateo, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai.
Nina aliye kama wewe. Wewe.
Baba, lipe nguvu kanisa lako, wape nguvu watu wako Bwana, kutembea katika kusudi lako, kutembea katika mtazamo wako, kama vile ulivyotembea na Ibrahimu, ulivyotembea na Nuhu pia, ulivyotembea na Ayubu. Baba, tembea na kila mmoja mmoja kwa jina la Yesu aliye hai. Mahali ambapo Baba wamechoka watu wako, Baba, achilia nguvu mpya kwa damu ya Yesu aliye hai. Umesema kwenye Isaya ule mlango wa 40 mstari wa 27 hadi mstari wa 31, wewe unawapa nguvu wanaozimia. Baba, achilia neema yako juu yao, achilia neema yako juu ya watumwa wako na watumishi wako kwa jina la Yesu aliye hai.
Ponya Bwana.
Wapo watu Tanzania, wapo watu Kenya, wapo watu East Africa, wapo watu Amerika. Jioni ya leo Bwana, jioni ya leo Bwana, yuko mama mmoja pengine anasema amepima na madaktari, anasema hataweza tena kunyanyuka. Jioni ya leo ya kwamba Baba, yule Petro na Yohana wakamwambia yule kiwete aliyekuwa anawekwa kwenye mlango mzuri, akamwambia tutazame sisi. Ndipo alipowakazia macho Petro na Yohana wakamwambia, tulicho nacho sisi ni jina la Yesu aliye hai. Ninamtangazia mama huyu amekata tamaa, ameambiwa asubiri mauti. Leo ninakataa kwa damu ya Yesu, na achilia mtazamo wa kimungu, akawe na uhai tena, akawe na tumaini tena kwa jina la Yesu aliye hai. Oshana mashete riko na masakata riko ya masekete. Ninarejesha roho ya matumaini, narejesha roho ya matumaini kwako, hata kama ulikuwa uone njia, jioni ya leo nakutangazia ukaone njia mpya tena, ukawe na tumaini jipya tena, ukawe na nguvu mpya tena kwa jina la Yesu aliye hai. Ninakutangazia jioni ya leo, wewe ni mtazamo wa kimungu, wewe ni jicho la Mungu, wewe ni taa ya Mungu kwa jina la Yesu aliye hai.
Pokea kwa jina la Yesu.
Saposhekete.
Kwa damu ya Yesu.
Inua mikono yako mbele za Bwana, mwambie Bwana asante, asante Yesu kwa neema yako jioni hii ya leo.
Jina la Yesu. Ramataya. Baba. Rimata.
Mimi ni kusudi lako, mimi ni mtazamo wako.
Baba.
Nijalie Bwana kutembea kwenye mtazamo wako. Ninafuta mbele ya macho yangu, ndani ya nafsi yangu, ndani ya moyo wangu, ndani ya ufahamu wangu, mtazamo wa kibinadamu. Ninaruhusu mtazamo wako kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa kunibadilisha katika jina la Yesu. Amen. Pigia Yesu makofi mengi.